Mutente, shida tunayoelezea kwa mtu ambaye anasikia this time mgahawa, tunaelezea kuhusu Sri Lanka ambao tumeona waandamanaji wameandamana mpaka Ikulu ambako rais ameshatangaza kujiuzulu, lakini wenyewe wako mle ndani na wamesema hawatoki mpaka apatikane rais mwingine.
Ndio. Si kawaida. Na waziri mkuu pia hawamtaki.
Na yes, na wanachokifanya mle ndani ni vurumai, wanajisaidia kwenye vyoo vya Ikulu, wanaogelea, wanakunywa chai, wanakalia makochi, wanafanya ni vurugu za hali ya juu.
Yani kikubwa, yani walichosisitiza wenyewe ni kwamba wanahitaji ile kauli rasmi ya rais kwamba ameachia nchi.
Mutente, twende tuambie sasa.
Twende baba.
Sawa.
Baada ya kuchaguliwa sasa.
Ehe, sasa nikasema nianze huko Baba Levo
Ndio.
Yeah.
ili msikilizaji apate kuelewa muktadha.
Ndio.
Yes, wa kinini kinachoendelea?
Ehe, nini ambacho kinaendelea? Kwa nini tumefika hapa ambako taifa linatajwa kwamba limefilisika?
Ndio. Lina
Kwa sababu Sri Lanka ime go bankrupt
Yes. Wamesema kwamba imefilisika.
bwana nchi nzima.
Mufilis. Mufilis.
Usiniambie.
Yes.
Ni shida ni nini?
Sasa imefikaje hapo katika taifa kufilisika?
Ndio.
Sasa utakumbuka lisema kwamba moja ya ahadi kubwa zilizompa umaarufu Gotabaya Rajapaksa
Ndio.
Yeah.
Ndio.
ni kukata kodi
Shusha kodi nusu.
Ndio.
nyingi, yani si kodi moja, sio VAT tu peke yake, kodi mbalimbali, yani anakata, anafyeka, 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 ikiwemo VAT.
Mbalimbali. Ikiwemo VAT.
VAT, okay.
Na maana hata sisi hapa kwenye kodi zile za kwenye mishahara, pay as you earn zile sha
Unapunguza nini?
Ehe.
Okay.
sijui withholding tax sha.
Sasa ehe, kabisa. Sasa taifa lolote ama mataifa mengi, ili uweze kuendesha taifa lazima ukusanye
Ndio.
Mapato.
kodi,
Yes.
Mapato.
kwa sababu kuna gharama za uwekezaji, tunasema bajeti za maendeleo, bajeti za matumizi ya kawaida, recurrent expenditure and development expenditure.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yes.
Development furniture.
Zote hizo zinahitaji pesa.
Fedha.
Na unatoa wapi pesa? Sasa kuna njia mbalimbali ambayo taifa linapata pesa. Moja, kama unauza bidhaa nyingi nje ya nchi, taifa lako itakuwa na fedha nyingi.
Ndio. Una export.
Za kigeni
Yes, una export zaidi, unapeleka bidhaa zako nje zaidi, unapeleka korosho, chai, simu, nini ambazo unatengeneza nyumbani.
Una export nje zaidi. Katani, mafuta.
Mafuta. Leo tunasema China ina fedha nyingi kwa sababu China karibia kila kitu, Baba Levo, sasa hivi tunaagiza kutoka
Ndio. Duniani.
China.
China.
Mavazi.
Yes, mavazi, simu, laptop, kila kitu karibia. Vitu vingi vinatoka huko. Kwa hiyo taifa ili lipate fedha lazima li export zaidi kuliko ku import. Yaani lazima liuze zaidi nje ili lipate fedha za kigeni.
Nyingi zaidi.
Kwa sababu taifa linaongozwa na fedha za kigeni, hasa dola ya Marekani.
Kigeni.
Tutakuja siku moja tutazungumzia kwa nini dola ya Marekani.
Marekani, ehe.
Marekani.
Tuendelee sasa.
Kwa sababu ndio hela yenye nguvu ndugu yangu.
Sitaki tu zipo sababu,
Tuendelee.
Ehe.
tuendelee.
Kwa hiyo unaona haya mafuta tunaweka Baba Levo kwenye petrol station hizi. Mafuta tunaweka, dawa unanunua pharmacy ama zote hizi zinanunuliwa kwa fedha za kigeni.
Ndio.
Okay.
Okay.
Yaani wewe ukienda zako Uturuki leo Baba Levo na milioni 5 ya Kitanzania ni sawa na karatasi.
Ndio.
Hazifanyi kazi, inabidi uibadilishe iwe dola.
Yes.
Okay.
Menyu ya leo.